Nahodha Abdul Majid Mangaro. Grace Wamara ni mwamuzi msaidizi, atakuwa akisaidiana na Livangara. Hali kadhalika Simba akichezesha mchezo huu wa leo, wanalazimika kusafiri kilomita chache. Daniel Mgore anaendelea kusimama langoni, Mpapi Nasibu, lakini mlinzi kisiki Abdul Majid Mangaro. Hali kadhalika Edison Magoma wao, Abu Twaribu Msheri kama kawaida, Hassan Kesi Ramadhani mlinzi, Baraka Majogoro kiungo, lakini kwenye benchi atakuwa akisubiri Jafari Kibaya. Mchezo wa leo wanapata pointi tatu wakiwa wanasafiri kutoka mkoani Morogoro, ambapo kwa kawaida mara baada ya kipute hiki kikimalizika kuna kipute kingine majira ya saa 10, Simba wakiwa wageni wa JKT Tanzania. Biashara 0 Mtibwa 0. Kama kawaida, mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mtangazaji wako katika mchezo huu. Takuletea yale yote yanayojiri kuanzia sasa hadi dakika 90 zitakapokamilika. Weka moja nzuri, kona moja maridadi, chaza goalkeeper Abu Talib Msheri. Tabu Gerard Mdamu na Msheri anaupoza kwanza, alafu akiweka tena katika umiliki wake. Kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa kipindi hicho ni ligi kuu ya Tanzania. Rifat Hamis Msuya, Awadhi Juma, Rifat Msuya, Gerard anapita. Ali Simba mwamuzi wa mchezo leo kutoka Geita. Chombo Lidondo, Kevin Idi Friday, Kevin Idi Friday anawanyanyua Biashara United, anawanyanyua Biashara United. Biashara asubuhi. Kevin Idi Friday mapema zaidi anakwenda kwa Sabai Mtibwa Sugar, pengine akimwacha goalkeeper Abdul Talib Msheri akiwa hana la kufanya. Kona ilipigwa na Ramadhani Chombo Lidondo, akaibia tu namna ambavyo walinzi wa timu ya Mtibwa walivyojipanga, na akitumia urefu wake madhubuti kabisa akiandikia bao la kwanza Biashara United wakiwa nyumbani. Ni kona ambapo ulianzishwa kona fupi, Mpapi Nasibu aligongeana na Ramadhani Chombo Lidondo. Daris Kevin Idi Friday, Kevin na Baraka Sheri anaudhibiti mpira ule. Inatokana na iliyokuwa timu ya Polisi Mara. Pigwa moja ndefu, pangua mlinda mlango. Wachezaji wa pande zote mbili wameonekana kutunishiana misuli. Weka jaza, goalkeeper anacheza Daniel Mgore. Kesi Ramadhan, Haruna Chanongo, Hassan Kesi Ramadhan, Haruna Uthman Chanongo, goal kick. Hassan Kesi Ramadhan, Kesi Ramadhan analalama. Hassan Kesi Ramadhan, vipi, kulikoni? Godfrey Kigi, Hassan Kesi Cheza kabumbu, watazamaji ni wachache, dakika ni 30, bao ni moja kwa Biashara. Mtibwa hawajapata kitu. Abdul Majid Mangaro, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba huyu ni miongoni mwa walinzi wenye matumizi mazuri ya akili. Mwamuzi Chanongo, kona Hassan, kona goalkeeper Abdul Twalib, Baraka Majogoro, Chanongo, Harun Othman, Chanongo alitaka kupenya katikati ya Ramadhani Chombo Lidondo na kijana Omar Banda, weka tena, lakini ni simama imara Biashara. Baraka anaruka juu na bila shaka imekuwa ni kadhia ile kwa pande zote mbili, wachezaji wote wawili. Baraka Majogoro alikwenda juu kuwania mpira ule wote, ilipoamua rasmi kwamba timu yao ya Polisi Morogoro ndiyo itakayokuwa timu rasmi ya taasisi ya Jeshi la Polisi Tanzania. Na haya, yuko chini Leni Kisu yule, yuko chini amepata dhoruba. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza na dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, na shughuli imekuwa nzuri sasa. Inaonekana ni moja kati ya wachezaji ambao kama atapatiwa matunzo mazuri huenda ikawa ni hazina. Wakati huo yanafanyika mabadiliko. Mtibwa upigwa na Hassan Kesi Ramadhan. Sehemu kama hizi kwa wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu si sehemu salama kwa wapinzani. Wa kufanya ile scout kwa wachezaji hapa nchini. Wamekuwa wakifanya hivyo, si huko Tunduru tu. Sheri chezeka madhambi, yuko pale kwa nukta kadhaa, naambia sasa imetosha. Abdul Twalib Msheri, Omar Hassan akamlinda mlango Daniel Ngore. Makoba anakwenda kwenye bench. Dakika ni ya 65, Biashara United 1, Mtibwa hawajapata kitu. Anamwambia weka hapa mwamuzi. Baraka anaanzisha safari. Omar Hassan, Chanongo, Chanongo, kona. Wanaanza tena Biashara. Mdamu wanaingia kwenye ndani ya sita, Simba goal kick.
Weka tena kule, mpira unakwenda nje. Goal kick. Haya, jaribu tena, goal kick. Na kwa mboga ile kwa mlinda mlango Mangaro, kocha Francis Baraza. Baraka toa v jaza tena, anacheza na kwa ni mboga ile kwa mlinda mlango Ramadhan, yule ni Haruna Uthmani Chanongo Mbana Yanga. Hassan Kesi Ramadhan, Kesi Ramadhan weka kule Omar Hassan, goal kick. Haya, Abdul Majid Mangaro, center half wa timu ya Biashara. Joseph Mkere weka tena, alitaka kufunga goli laini, weka ndefu. Haya, weka kule, bado kona kwa upande wa timu ya Biashara. Baraka Majogoro ni kama vile anachelewesha mipango ya Mtibwa kutokana na mambo kuwa nayo mengi pale katikati. Cheza vizuri Baraka, anaamsha amsha kule nyuma, lakini bado Tware Msheri. Kevin Chombo Lidondo anakosa mipango ya kumalizia, weka goal kick. Hii ni kuashiria kuwa shughuli inaanza kumalizika. Weka ndefu kule, unajibiwa tena. Haya, wanakwenda Biashara. Chomo Lidondo weka tena kule, cheza mlinda mlango Abu Talib Sheri, ingiza tena Majaro Sheri na kwa mboga ile kwake Omar Hassan, weka tena, cheza vizuri. Haya, ni madhambi. Pele anasema mpira mpaka zitimie dakika 90, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya wenyeji Biashara United dhidi ya Mtibwa zinamalizika. Biashara 1, Mtibwa Sugar 1, Mtibwa Sugar 0 kumrazi. Na ndivyo ambavyo shughuli hii inamalizikia hapo.